Story here, the blood is being sold here and there.
Shule katika kaunti ya Turkana zimeanza kuchangamkia sajili ya dijitali na kuachana na ile ya kawaida ya madaftari. Sajili hiyo imeunganishwa moja kwa moja na mfumo wa taifa wa kuhifadhi taarifa zote kuhusu masomo shuleni almaarufu NEMIS. Ubora wa sajili hiyo mpya unatokana na hali kwamba mwalimu anapokuwa darasani akinakili wanafunzi waliopo moja kwa moja, taarifa hiyo hutumwa kwa kituo maalum cha data kinachofuatiliwa na kuthibitiwa na wakuu wa shule na manaibu wao, hali inayosaidia katika kufuatilia kila mwanafunzi na idadi kamili ya wanafunzi waliopo shuleni. Anavyoripoti Shadrack Miti, sajili hiyo pia huwasaidia maafisa wa serikali kufuatilia kila mwanafunzi katika kila shule.
Hapa ni shule ya msingi ya Kataboi katika kaunti ndogo ya Turkana Kaskazini. Kila mwalimu yuko mbioni kuwafunza wanafunzi katika madarasa tofauti. Ila tumevutiwa na mwalimu Ereng Philip ambaye licha ya kuwa naibu wa mwalimu mkuu yumo darasani humo kunakili idadi ya wanafunzi hao wa darasa la 8 waliopo shuleni. Hata hivyo, tofauti na ilivyo kawaida, sajili anayoitumia ni simu hii ya mkononi iliyojazwa majina ya wanafunzi, wazazi na walezi, umri wa wanafunzi na tarehe waliosajiliwa shuleni.
Of course, each teacher has been assigned a respective class and the relevant details. That is the full name of the teacher, the TSC number, the email, the date of birth. Then we assign each teacher a classroom. After now assigning the teacher the classroom, it is now the role of that teacher to go and mark the register in the class. The names that are in that register, that is the online register, are get from the T, that is from the NEMIS, that is the National Education Management Information System.
It's used for enrolling children to school and also marking of daily attendance. The good thing about this application, it gives a real-time data that is based on the absenteeism and also the of general attendance. We here now to use the digital attendance application to help us now to have the real-time data. It gives us a clear picture of all the schools that we are targeting, for us to be able to get the exact, accurate data that we require as an organization for the purpose of planning of distribution of maybe the resources, education kits, which include the school bags. So it gave us the exact number so that now we can be able to work out on the intervention part.
Kila taarifa inayonakiliwa kumuhusu mwanafunzi hutumwa moja kwa moja kwa kompyuta hii iliyopo katika ofisi ya mwalimu mkuu na naibu wake ili kuwawezesha kufuatilia na kupata taarifa kamili ya wanafunzi waliofika shuleni na waliokosa. Aidha, mtambo huu huwawezesha maafisa wa serikali katika eneo hili kupata taarifa kamili kuhusu wanafunzi katika kila shule inayotumia aina hii ya sajili ya programu tumizi kwa jina Onekana.
As we do what is called monitoring, we monitor the learners' attendance every day. So the teachers submit the report, the report goes online. So anybody, either the head teacher or me, myself, I can still log in, I can find out how many learners were present in this class and how many learners were absent.
At the end of it, it helps us to measure the retention and the enrollment of the school. Apart from that, also we have the county director of education, whereby he is also able to log in. And at this time, he's able, with them as the government also, they are also to monitor the progress of attendance, of school attendance, and also measuring dropout. Under that also have they get the reasons as to why there's absenteeism in those schools that may lead now to dropout.
Kila mwalimu anayetumia mtambo wenye programu hii ni lazima taarifa yake ikiwemo nambari yake ya TSC isajiliwe nayo majina ya wanafunzi yakitakiwa yawe yale yaliyosajiliwa kwenye mfumo wa NEMIS. Mpango huu unatekelezwa katika eneo la Kibish, kaunti ndogo ya Turkana Kaskazini, na mashirika ya Save the Children na UNICEF kwa ushirikiano na serikali.
Rebecca Eperito.
Shadrack Miti, KTN News.